Kutokana na umbali kutoka hapa kwenda Kajana, tulikuwa tunapanga kwenye nyumba za kupanga, tulikuwa tunadaiwa ada, tunatoa kodi. Kipindi hicho hatuna kodi, ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kipindi kingine shida maji ilikuwa ni shida sana kule, tulikuwa tunahangaika sana, tunapoteza muda wa kujisomea. Wakati ingawaje tungepata muda wa kujisomea, tungefaulu masomo vizuri sana na performance nzuri. Baada ya kuhamia hapa, afadhali tunaona mazingira na mazuri, tumejengewa nyumba za kujisomea, ingawaje bado kuna changamoto ndogo ndogo, lakini tunashukuru serikali ya Tanzania imetusaidia, imetujengea sekondari hii. Tunaomba wazidi kutukamilishia mambo mengine ambayo yamebaki, ambayo ni ya muhimu sana katika usomaji wetu.
Fausta Raymond. Ni mwanafunzi niliyehamia kutoka shule ya Nyamirambo kuja hapa kwenye hii shule mpya sekondari ya Katundu. Tulikuwa tunasoma sekondari ya Nyamirambo ambayo ilikuwa mbali na kijiji chetu, hivyo tulilazimika kwenda kupanga kule, na tulipokuwa tumepangisha kule nyumba, muda wa kwenda shule tulikwenda, ila tulipokuwa tunarudi shule tulikuwa tunahangaika sana, maana tulikuwa tunatoka kule tukifika nyumbani tunaanza kwanza tunapika, kuchota maji, kwa hiyo kazi zilikuwa nyingi. Afadhali tumefika huku penyewe ni nyumbani. Tukienda nyumbani tunakuta wazazi wameshapika, kazi inapungua, hivyo imepelekea sisi ufaulu wetu kupanda. Namshukuru Mama Samia na viongozi wengine wote anaoongozana nao kwa kutujengea shule, na pia ningeomba waboreshe mazingira ambayo bado hayajawa vizuri kama vile maabara na mengineyo.
Jina naitwa Mickness Bigilifodi Ntahaga. Sasa ni mwanafunzi wa sekondari ya shule ya sekondari Katundu. Kwa kuwa tunamshukuru Mungu kwa kutuletea Rais wetu Samia Suluhu ambaye ametujengea sekondari hii. Zamani tulikuwa tunaenda kusoma shule ya sekondari Nyamirambo Kajana, kwa tunapata ugumu kwa kuwa ni mbali na kijiji hiki. Wanafunzi kwa tunalazimika kutoka hapa hadi kijijini Kajana, kwa tunapanga. Kwa hiyo ilikuwa ni usumbufu mkubwa sana kutoka hapa hadi Katundu. Mara tulikuwa tunakutana na vibaka huko njiani, safari inakwama, tunarudi nyumbani. Kwa sasa tupo katika shule yetu ya sekondari ya Katundu, tunafurahia, tunafaulu vizuri, tunasoma, tupo na wazazi. Sasa hivi ule usumbufu kutoka hapa kwenda Kajana haupo. Tunamshukuru rais wetu kwa kutuletea sekondari hapa. Mungu ambariki. Na mbunge wetu ambaye alitupigania ili shule iweze kujengwa, na leo hii katuletea zawadi ya madaftari na vitabu. Kwa hiyo tuna furaha, Mungu ampe maisha marefu katika uongozi wake.
Shule hii ilifunguliwa rasmi Julai 3, 2023 tukiwa tumepewa jumla ya wanafunzi 121 kutoka shule jirani ya Nyamirambo Sekondari. Upangwaji wa wanafunzi hawa ulizingatia umbali mrefu kutoka hapa kijijini kwenda shule za jirani. Hata hivyo, waliopokelewa na kusajiliwa ni wanafunzi 89 tu, ikiwa wengine walishindwa kufika shuleni hapa kwa sababu mbalimbali, ikiwa sababu kubwa ni utoro pamoja na uhamisho kwa baadhi ya wanafunzi hao.
Tuliporudi bungeni mara ya pili, nilileta habari njema kwamba tumepata milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yetu. Zilikuja hazikuja? Ninapozungumza, waheshimiwa viongozi, ninafurahi shule sasa imekamilika, na nimeona mmeweka ombi moja ya nyumba za walimu. Naenda kwa kwenda kwa kuzijibu zote. Mmetoa changamoto ya nyumba ya mwalimu. Serikali hii inayoongozwa na mama yetu kipenzi, shupavu, mpenda wananchi, mama wa maendeleo, akishauriwa na mtoto wetu Dr. Philip Isdori Mpango, mtoto wenu na mimi mbunge wenu mnyenyekevu, mpaka dakika hii Tunazo milioni 110, hizo zinaenda kujenga nyumba 2 in 1 ya watumishi ambao ni walimu hapa.
Makofi jamani na vigelegele.